Shetani ili akukamate hakupi dhambi nyingi, hakupi nyingi, anaweza kukupa moja au mbili, ndio ziwe zinakutesa. Unanisikia? Shetani hampagi mtu dhambi nyingi, kwa sababu zikiwa nyingi utashituka. Huyu mama hakumpa dhambi nyingi, yeye dhambi yake ilikuwa kuparamia waume za watu. Hakutaka kuolewa, lakini alipenda kushare na waume zani za wenyewe. Hapa kwenu wako wamama wa hivyo ambao kuolewa hawataki, wanasema kuolewa ni utumwa. I need freedom. Freedom. Kuwa bibi ya mwenyewe ni utumwa. Utarudi kwa wakati, utafanya hiki kwa wakati, mimi utumwa sitaki. Lakini pamoja na kukataa kuolewa, hajakataa wanaume. Wanaume anawataka. Tena hatafuti wanaume ambao hawana wenyewe, anagombaniana na wenzake. Kwa huyu mama dhambi yake ilikuwa wanaume za watu. Ndio kapepo kake kalikuwa hapo. Akiona tu mume wa mwenyewe ameruka naye. Sasa amekutana na Yesu. Yesu amemwambia vitu vingi, kuna story nyingi waliongea pale juu, nipe maji, nini nini. Sasa wakati Yesu anamuuliza hii swali technical, anamwambia mama, kamuite mumeo. Yule mama alisema ukweli, akasema mimi mume sina. Huna. Eh. Unafikiri kwa nini alisema mume sina? Maana yake Yesu, kama unani approach, mimi niko single. Niko available. Yesu akamwambia umesema vema huna mume, kwa sababu una wanaume wangapi? Watano. Hata huyu uliye naye sasa sio wa kwako. Aliyekuwa naye pale ni nani? Maana yake Yesu alimjibu mara mbili. Moja, kwamba hata mimi uliye naye hapa na mimi sio wa kwako. Lakini maana ya pili, huyu mama anaonyesha aliacha mume wa wenyewe wapi? Nyumbani. Akamwambia nisubiri nikachote maji. Kafungia mume. Si unajua kuna wamama ambao wanafungiaga waume za watu. Unafikiri yuko Nairobi, kumbe Nairobi yuko hapa hapa. Anakuambia nimesafiri, nimeenda kwa msiba. Hakuna cha msiba, msiba uko hapa hapa nyumba ya tano.